Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6 kwa 6. Vitanda havitozidi futi 4. Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6 kwa 6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai. Mnakuwa uongo, mnadanganya.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama cha Alliance for Africa Farmers Party AAFP, Said Soud amesema endapo atapata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar kuwa rais, atatenga fedha maalum kwa ajili ya kuwapatia vijana mahari ili waweze kuoa. Soud amesema hayo leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama chake zilizopo Mwera nje ya mji wa Zanzibar, wakati akitangaza azma yake ya kugombea urais kupitia chama cha wakulima. Amesema serikali yake itatenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuwawezesha vijana kuoa, hatua ambayo itasaidia kupunguza vitendo vya udhalilishaji visiwani humo. Aidha, amesema kuwa akichaguliwa kuwa rais, ataandaa utaratibu maalum wa kupandisha mishahara ya watumishi wa umma bila kusubiri hadi ifikapo Mei Mosi kama ilivyo sasa. Katika hatua nyingine, mgombea huyo amesema wananchi wa Zanzibar watakapomchagua ataweka utaratibu wa kunywa pombe kwa leseni, lengo likiwa kulinda mila na tamaduni za Mzanzibari.
Kuongeza hoja ya uzazi. Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6 kwa 6. Vitanda havitozidi futi 4. Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6 kwa 6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai. Mnakuwa uongo, mnadanganya. Nasikia oh, hajazaa, nimemuoa mwaka wa pili huu, mwaka wa tatu. Kitanda 6 kwa 6 mtawazaa vipi? Wazee wetu zamani walikuwa futi 2.5, futi 3 kimezidi samadari. Watu wanazaa. Leo Zanzibari hatuzaani kwa 6 kwa 6. Inamaanisha nini? Mimi nikipata urais, mafundi wa 6 kwa 6 watabadilisha motion. Lazima watu watengeneze kitanda ambacho mwanamke na mwanamme watakaribisha uzazi wa mara kwa mara. Habari, nataka niwaambie kwamba nitakapokuwa rais, watu watalewa kwa leseni. Watu watalewa kwa leseni. Mambo ambayo nayakumbuka hayo mimi, sio kama ni mambo ya ajabu. Watu walewe kwa leseni ili askari wapate nafasi ya kuwalinda watu wale, kuwapeleka majumbani kwao au kuwaweka vituoni mpaka waleuke, wawaachie wende zao. Hii itajenga nidhamu ya Zanzibar. Hawezi tu mtu na pesa yake akienda akalewa, alafu akapita akitukana tu, akapita akimwaga mikojo tu, eti kwa sababu ana pesa. Hamna. Nchi lazima irudi kwenye discipline, nchi irudi kwenye nidhamu, na nidhamu inatengenezwa na Wazanzibari wenyewe. Wenyewe ndio wanatengeneza nidhamu, sio serikali. Serikali inasimamia tu nidhamu. Kwa hiyo ikitoka ile hoja, Wazanzibari watakuwa walinzi wa walevi. Akionekana mtu kalewa, ataulizwa una leseni we? Ah, sina. Basi anakwenda miezi 3, anapelekwa miezi 3 akajirekebishe chuo cha mafunzo. Kulewa kwa leseni. Ndugu waandishi wa habari, ningetaka niseme kwamba katika kuongeza ongezeko la mishahara, suala la kuongeza mishahara, wafanyakazi wa serikali sio watakwenda kunisikiliza pale kwenye jukwaa la May Day. Ongezeko la mishahara litakwenda maofisini mwao kwa njia za diplomasia, kwa sababu mnapoongeza mishahara kwenye majukwaa mnawasababisha wananchi wapate kuuziwa vitu ghali. Lakini suala la kuongeza mishahara kwa kila mwaka litakuwepo lazima, lazima, lazima. Hata kama unaongezwa shilingi 5,000, lakini utaongezwa. Ni kuwa vijana kuoa kwa pesa ya serikali. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Hakuna kijana atakayetoa mahari yake. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Kwa vile serikali hii ina pesa nyingi mpaka inafikia hatua ya kuibiwa, na tunamuona CAG anavyolalamika.
Kwa maana ya kwamba pesa zinaporwa. Sasa mimi kwa nini nisichukue pesa ile nikamwambia vijana wa Zanzibar bilioni 1 hii, kila mfunguo 7, kila mfunguo 3, kila mfunguo mosi, kila mwezi wa Shabani bilioni 1 Wazanzibari waoe, kuepuka ubakaji na pia kuongeza hoja ya uzazi. Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6 kwa 6. Vitanda havitozidi futi 4. Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6 kwa 6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai. Mnakuwa uongo, mnadanganya. Nasikia oh, hajazaa, nimemuoa mwaka wa pili huu, mwaka wa tatu. Kitanda 6 kwa 6 mtaozaa vipi? Wazee wetu zamani walikuwa futi 2.5, futi 3 kimezidi samadari. Watu wanazaa. Leo Zanzibari hatuzaani kwa 6 kwa 6. Inamaanisha nini? Mimi nikipata urais, mafundi wa 6 kwa 6 watabadilisha motion. Lazima watu watengeneze kitanda ambacho mwanamke na mwanamme watakaribisha uzazi wa mara kwa mara. Waandishi wa habari, nataka niwaambie kwamba nitakapokuwa rais, watu watalewa kwa leseni. Watu watalewa kwa leseni. Mambo ambayo nayakumbuka hayo mimi, sio kama ni mambo ya ajabu. Watu walewe kwa leseni ili askari wapate nafasi ya kuwalinda watu wale, kuwapeleka majumbani kwao au kuwaweka vituoni mpaka waleuke, wawaachie wende zao. Hii itajenga nidhamu ya Zanzibar. Hawezi tu mtu na pesa yake akaenda akalewa, alafu akapita akitukana tu, akapita akimwaga mikojo tu, eti kwa sababu ana pesa. Hamna. Nchi lazima irudi kwenye discipline, nchi irudi kwenye nidhamu, na nidhamu inatengenezwa na Wazanzibari wenyewe. Wenyewe ndio wanatengeneza nidhamu, sio serikali. Serikali inasimamia tu nidhamu. Kwa hiyo ikitoka ile hoja, Wazanzibari watakuwa walinzi wa walevi. Akionekana mtu kalewa, ataulizwa una leseni we? Ah, sina. Basi anakwenda miezi 3, anapelekwa miezi 3 akajirekebishe chuo cha mafunzo. Kulewa kwa leseni.